My name is Caroline Regina Muthoni.
Mm.
My name's James Njuguna Njiri.
Uh-huh.
We meet in church.
Mm.
We are both Catholics.
Mm.
So tukiwa youth, alikuwa organizing secretary kwa youth group yao. I was the secretary in my youth group.
Mm.
Hata baby shower yangu, he came with his then girlfriend.
Mm.
We were very good friends.
Pause.
So this one time akakuja kwa shop yangu tukipiga story, akaniambia, "Oh, unajua ndaja kuja kukuoa."
Yeye naye siachili.
Mm.
Songe nalo.
Unaanguka nayo.
The thing is, I had a list, 10 things I had written of my ideal man. And I'd always pray over that list. So the funny thing is, only one thing.
Qualified.
No. So walking down the aisle, I was like, okay, God, you've done me well.
Mm.
You, yani umeamua uniandalie meza.
Meza. We.
The evening before the wedding, our daughter got sick.
Mm. What?
The night before.
The night before the wedding.
Uh-huh. Uh-huh.
Niliambiwa, you are now husband and wife, say goodbye to your family. Bye bye.
Hey, you are waiting. Hello and welcome back to Heart and Soul, a show where we dive into love, love, and laughter. And today we have an amazing couple. Najua hii show mmekuwa mkiipenda sana juu ya like mnapenda udaku ama mnataka tu kusikiza tu mastori za ma couples nini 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 nini. And today we have brought you an amazing couple on set. And before we dive into their love story, don't forget to follow us on our social media platforms, KBC Channel 1, and also on my social media platforms, Pika Narrate. Ladies and gentlemen, we keep telling you if you want us to air your story, tafadhali DM us pale hivyo Heart and Soul. You can also DM me direct on my social media platforms, Pika Narrate, ama pale hivyo KBC Channel 1, si ndio? And yes, we have the Njugunas on set.
Thank you.
Sasa
Thank you. Poa sana.
Poa sana.
mko poa?
Thank you. Tuko fiti.
Tunashukuru. Yes.
Hata si tuko poa. Asanteni sana kwa kuja.
Thank you so much.
Thank you.
Yes, so we want to know you guys more and we want to dive into your love story. You can start by introducing yourself, ladies first.
Okay.
My name is Caroline Regina Muthoni.
Mm.
I am otherwise known as Mrs. Njuguna.
Mm-hmm.
I am a business lady.
Mm.
I have two babies. I am a wife.
Okay.
My name's James Njuguna Njiri.
Uh-huh.
I'm an IT consultant.
What?
An IT consultant, yes.
Oh, IT. Oh.
I do so many things.
Uh-huh.
I have POSs, CCTVs and the likes that I do.
Mm.
Yes, that I install and put. Yes.
The Njugunas.
Thank you.
How did you two meet?
Hey.
Hey, mbona mnasema pamoja? Hey, ni kama ilikuwa hey, wacha kwanza tukule glucose.
Hii story ni mrefu.
Eh, nani ako na true story kati ya nyi wawili?
But it starts. Acha anze.
Aanze, sawa.
Tulimeet in church.
Mm.
We are both Catholics.
Mm.
So tukiwa youth, alikuwa organizing secretary kwa youth group yao. I was the secretary in my youth group.
Mm.
So most of the meetings, mi ndio nilikuwa natumwa na yeye ndiye alikuwa anatumwa pande yao. Tulikuwa tunapatana kwa hizo mikutano.
Mm.
But we never used to speak.
Mm.
Ni ile tu tunaonana tu ile kwa umbali.
Mm.
Check, check.
Alafu we usually have this thing every year inaitwa Emmaus Walk.
Mm.
So we walk from one parish to another, a different parish.
Okay.
So this time round we were walking from Soweto to St. Joseph Renande Meds, Ruai.
Mm.
So tukitembea inakuanga part of pia evangelizing.
Mm.
We interact with the other youth members. We talk about God, the Bible, personal issues, and tuna interact too.
Mm.
So that is how we started talking, and we even have a picture for that day.
Mm. Yes.
So tukatembea hiyo njia, nayo ni ka distance from Soweto to Ruai, tukatembea tukipiga story.
Mm. Mm.
Hivyo tu tukarealize, by the way, we like each other's vibe.
Ah.
But at the moment we saw each other as friends.
Mm.
Ubeste ikaendelea. Along the way I got a baby.
Mm-hmm.
And I remember at a baby shower yangu, he came with his then girlfriend.
Mm.
We were very good friends.
Pause.
Yes.
So, oh, you were dating that time.
No,
Mkiwalk.
No. We are friends.
we were friends.
Oh, you were friends.
Vibe ilikuwa vibe tu ubeste.
Eh.
Beshte tu.
Okay. So in between ukapata ball.
In between ka relationship kakakuja, mtu akakam.
Another relationship.
Yes.
Ah, okay. That's why I wanted to.
Yes. Nikapata ball. Unfortunately, it didn't work out with the father of my child.
Mm.
So when my friends hosted my baby shower, he was also included because they knew we were very good friends.
Okay.
That time I was running a beauty shop.
Mm.
He came akanisaidia na mahesabu. He's like, biashara hivi ndio vitu zina run, nini nini.
Mm.
Like we were very good friends. He was a very intentional friend.
Mm. Mm.
Wacha tusonge mbele miaka like kama
Fast forward.
Fast forward kidogo.
like a year or so after my son like turned a year or so.
Mm.
At that time nilikuwa nafanya kazi Imenti.
Mm.
So alikuwa anatokanga charity, anapitia hapo.
Mm.
Ananicall, uko job? Anamwambia, ah, atakam nikubuy lunch.
Eh.
Anakam.
Bado ulikuwa na date?
Bado alikuwa na
Nilikuwa
Ah, ah, ah.
date.
na date actually. Yeah.
Tutakuja hiyo sa. Tutakuja kwa story yako.
I was still dating. I was still dating actually.
Eh.
Mimi nilikuwa najua alikuwa na date.
Eh.
So this one time akakuja kwa shop yangu tukipiga story, akaniambia, "Wewe unajua ndaja kuja kukuoa." Hivyo tu out of nowhere. Nikamwambia, well, me, I'm not a home wrecker. I don't wreck homes, because I knew he was dating. And if at all you have issues with your girlfriend, please enda tu msort, because nyi watu mko good together. Juu I knew the girlfriend.
Mm.
Tukiendelea tu hivyo ndio akakuja baadaye akashinda tu anashindilia story, anashindilia story, anashindilia story. And back in my mind nilikuanga always naomba Mungu, naambia God, God, you know how much I have so much love to give. Please let me give it to the right person. Like nisi blunder venye niliblanda. And for some reason, every time I would pray about it, his image would appear.
Vision.
Image yake ilikuwa inakam kwa mind yangu. Akaniuliza Mungu akishueli, na si ako na mtu.
Mm.
So when he came and he was like serious about it, we even went for a date, kuongea hapo Nevada, kuongea about it. He was like, I'm very serious. Nikamuuliza, and what about your girlfriend? Akaniambia alikuwa sha end things na anafeelia ako ready kusettle. And I told him, me, I'm not looking for someone to ati wa have fun. If we are dating, we are dating for marriage.
Mm. Mm.
So crazy thing is, I had a list, 10 things I had written of my ideal man. And I'd always pray over that list. So the funny thing is, only one thing
Nilipata
Qualified.
ndio aliqualify,
ilikataa.
Oh, oh wow.
tisa. Moja ndio haikukubali.
Eh, eh.
She liked tall men.
Tall. I was about to ask, is it the tall?
Yes.
She liked tall,
Tall and huh.
Ah,
tall and masculine.
six packs.
Six pack.
Eh, eh,
Nilikuwa naulizanga Mungu, sasa form ni gani?
eh.
But like it just felt right in my heart at the time.
Mm.
And at the end of the day, looks fade away.
Mm.
Physicality huwa ina fade away, but kenye iko kwa roho yake ni ya milele.
Yeah. Mm.
So I chose to focus on that.
Mm.
And that is how nilikubali.
Eh.
Mm.
Njuguna, hebu tell me, you are in a relationship all this time.
Mm-hmm. Yes. Yes.
Ikafika place ukaanza kudevelop feelings for her.
Yeah.
Bado ukiwa in a relationship.
No.
Ehe.
Yeah. I had already ended things.
So ebu tell us your story.
I was in a relationship probably for about 3-4 months.
Mm.
She was in a university, but we could hatunge push this thing so much.
Mm. Mm.
She was in a different world. I was in a different world because I was working.
Yeah. Mm. Mm.
And what I was looking for was somebody who I'll settle with.
Mm.
I think ndio tupatane na yeye, aliniambia nataka kutafuta simu.
Mm.
Simu yake ilikuwa imepotea, I think, ya before.
Mm.
Hapo ndo ulinipigia by the way. Ndio nikakuja nikakupeleka Sky Mall.
Mm.
Nikampeleka Sky Mall, she bought a phone and that's how the communication started.
Mm.
So katoka hapo, stories za Imenti ikaanza kuwa gradual. I was working in town back then.
Mm. Mm.
So nilikuwa mimi na rush tu.
Lunch imefika. Ah, si acha mimi ni buy lunch leo.
Mm.
I go to a place, we'll have lunch, chill for about an hour, then back in the office.
Mm. Mm. Mm.
Yes.
So at this time kitu na understand yeye hakuwa amedevelop feelings at some point, but wewe ulikuwa umeweza kudevelop feelings.
Yes. Yes. Yeah.
Uh-huh.
Sort of.
Mm.
But I wouldn't say zilikuwa much. Ile sikuwa nimeput so much energy, by the way.
Mm. Mm.
Nilikuwa ile bado siacha cheki mali kitu inaenda. But me in my own niseme ni vision, eh?
Mm. Mm.
Nilikuwa nimeona yeye na yeye siachili.
Mm.
Songe nalo.
Unaanguka nayo.
Kabisa.
So at what point did you start developing feelings? 'Cause sasa at this point kuna mahali unasema si uko na mtu nini, kutaendaje?
I think ni hiyo persistence yake ya kukuja, like ana make it clear that this is what anataka. And I don't know how I can even put it. Juu genuinely alikuwa ni mtu tu ako na roho poa.
Mm.
And something that I always pray to God, nipate msee tunaweza kuwa mabeste. Ndio hata mapenzi ikisonga hivi kando tunaweza itana kama beste, tuambiane by the
Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
way, hapa kuna venye huu Njuguna na Karo hawapelekani poa, tuwasaidie aje.
Yeah. Mm. Mm. So ni ile ya marry your friend.
Yes.
Yes.
When did you say yes to him for dating? Ndio mkaanza kudate.
Oh, yake si kumkalisha sana.
Ulienda kama umeingia nga.
Ah, nilisema tu tuende nalo juu anyway pia masaa ilikuwa inasonga.
Na mimi nikaona
Una need mtu.
Na need mtu.
So you dated for how long?
I think a new
Let's go into your proposal.
proposal.
How was it? How was the proposal day?
Jangwani. It was in a wild, tulikuwa tumeenda Nairobi National Park.
National Park.
Mm.
We were about 6 or 7.
You organized? Uh-huh.
The National Park idea was my idea, nilikuwa nataka kumpeleka birthday treat.
Uh-huh. Okay.
Na nikaiba, si ndio?
So ni wewe uliorganize hiyo?
And niliorganize na our common friends.
Mm.
So akaambia one of our common friends and they got so excited, so ikageuka plan sasa ni yake.
Mm.
Birthday kasa, birthday kasa.
Ah, ukahijackiwa.
Sasa ilikuwa ikuwe surprise, lakini sasa juu aliambia one of our common friends, akaambia baby, acha tu tukwambie ukweli, tuko na hii mpango.
Tunataka No, my God.
So ikageuzwa.
Why? They just got excited.
They got excited. They were really excited.
Ah, yeah. Okay, mi nitaambia walikosea. Ama ulikuwa unataka ajue una propose?
Azizi.
Uh-uh.
But sasa juu sasa ulikuja ukaambiwa. By the way, acha nikwambie ukweli una proposiwa.
Sasa hiyo sikuambiwa na propose, yeye ndiye aliambiwa story ya birthday. Ndio sasa
Oh, so wewe si ya kupropose.
sasa mi ndio napanga birthday yake.
Ah. Mm. Oh, ilikuwa ikuwe surprise.
I was, yes.
Ah, sasa ndio nimeget. So, si ati walibant proposal, birthday.
Walibant birthday surprise yake.
Birthday ndio ilibantiwa.
Ah, karibu sasa nikasirike.
So basically tukaenda National Park. So took the long trip, then we had to pass through Kitengela Glasses.
Kitengela glass.
Mm.
So there's that long
The
The bridge.
the bridge.
bridge. Yes.
So kwa hiyo harakati tulienda, tukirudi sasa akaanza kupewa tension. Tension ya wewe endaga mbele. Alafu aka I think walikuwa try
Hiyo bridge ikaanza kunini kushekiwa.
aka, ni mtu actually alifanya intentionally ndio amharakisha atoke. So na mimi nikafuata. So along those two stairs that people hapo, that's where I proposed.
Yes. Wow.
Yes.
Caro, how did you feel about that? How was it your dream proposal, first of all?
It was amazing. I really loved it.
Mm. How was it?
I loved it.
How are you feeling ukipropose?
I was very anxious. I was wondering what could have happened.
Mm.
So nikasema tu tuende nayo tu venye nakam.
Mm. Kuna time ulifikiria maybe anaweza sema no?
No.
Au kuwa na hiyo tension ya
Z. We have been friends for 7 years.
Caro, at some point did you feel like, mi nikastaki proposal?
Hapana, hapana.
Mm.
We are friends.
Sasa mahali blanda mwenye alikuwa tupige picha kamera yake ikaisha moto.
Ni hawa, nawaona huku nyuma.
Kamera ikaisha moto, but luckily kuna mtu alikuwa na simu akapata kapicha
Anasema kapicha.
We did capture the moment.
kamoja.
No, no, no.
It wasn't captured.
It was not.
Mwenye alikuwa na kamera, I think alikuwa excited kwa the national park, akapiga wanyama, akapiga wanyama.
Actually, akapiga wanyama
Akasahau bibi
Akasahau kazi yake ilikuwa gani.
akasahau job yake.
na kuwa what?
But
Na hakuwa na extra batteries.
na hata hakuwa na extra batteries pia as well.
So after the proposal, now it's time for you to go and tell your parents. Ama.
So now, before the proposal, tulikuwa tushaenda kwa wazazi.
Ah, introduction.
Yes.
Yes.
Ehe.
So I don't have parents. So mtu yote alikuwa ananidate, nilikuwa namwambia kitu ya kwanza ni lazima umeet bro yangu. Hiyo ndio ilikuwanga nini yangu.
Strategy.
'Cause wanaume wengi huogopa na wana flee. But yeye hakuogopa.
Your older brother.
Yes, my older brother. So he was like, "Ndakuja December." So unfortunately, my baby daddy at the time alikuwa anasema, "I want to come ndio my son aitwe kwao." 'Cause sisi kikwetu, as long as chali hajakuja, mtoto hawezi itwa kwao until ujilete. Akasema atakuja December and the baby daddy.
Him or the other? Okay.
And I told him about it and he was like, "I'll be patient. Let's wait and see." So when the date ilipita au hawakukuja, akaniambia, "I don't want to waste any more time. Twende kwa bro yako next week." I called my brother and his wife. Akasema ni sawa, akatuhost, akawahost yeye na alikaa mpaka na a few of his friends. Wakapiga story, wakabond. So my brother akapiga ripoti kwa my uncle sa mwenye tumeachiwa kama mzazi, akamwambia, "Caro amepata mtu na anataka kukam." So this was in December 2019. February 2020 walikuwa kwetu Othaya, introduction kwa Hadaithigi.
Ehe. So how was the whole process for you?
Venye tulienda, I was very confident enough. So because I was very sure, amenishow twende tukatry, let's go for it. Mi nikaenda nikaona brother yake. We rapport with the brother actually vizuri sana. We took a very good process, akatuelewa, akaelewa side yake pia, and that was it, and that was the start of it. So venye tulitoka hapo tukaenda Othaya, we were very likely to get good parents on that end. Tulisaidika vifiti sana na tukasonga nalo. Yes.
But bado hatujafanya ruracio, right?
For us, we didn't have the ruracio.
Okay.
What happened on the day of the introduction, my uncle akaniita kando. Akaniuliza, "Unataka tukae ngumu mpaka siku ya harusi ama nikuachilie uende uishi na yeye?" Honestly speaking, as much as nilikuwa nimesema yes to him, bado a part of me ilikuwa scared. 'Cause I have witnessed so many, like so much violence in some of the marriages zenye I have seen. And mi hata nilikuwa nimeapa sitawahi olewa na Mkikuyu. Nilikuwa nishajiambia, but look at me now.
Akaangukia Mkikuyu.
Because I had that mentality that Kikuyu men are violent. Until I met him and his family. So I told my uncle, "We, wacha kwanza niende nimjue, as tusifanye harusi alafu anipige boot juu sasa anajua mi ni wake na ni wake na ni wake." I was extremely scared na nafeel hapo ndio pia niliangusha God juu sikumtrust that amenipea mtu mzuri.
Ah, 'cause first of all hata ulikuwa umepray na uko unaona. Ehe.
So my uncle was like, "Ni sawa, no problem." So hivyo ndio tulianza kukalishana. So after hiyo 3 months ndio tukarudi tukaanza hizo processes za kulipa the dowry.
Dowry. Ehe.
Hiyo kidogo kidogo, and eventually tukarealize having a ruracio na bado harusi, at the time we felt it was going to be financially straining
Yes. Yeah.
Yes.
for us. So our parents wakatu advise, because we really wanted to solemnize our marriage, wakatu advise, we can still give you hiyo leeway ya kufanya harusi, ruracio you can come later.
But harusi, yes.
Oh, there's that option.
Yeah.
Yes.
Oh, okay.
But kuna kanini unatoa.
Wakatuala. But lazima.
Ebu niambie, mi niko interested kujua in your now that's the Kikuyu customary, si ndio?
Yes. Yes. Yes.
Kuna ile inaambiwanga if you have a child out of now the ruracio and wedding, ile siku mtataka kufanya harusi ama ruracio, is it that you pay dowry ya hadi kupata
Yes.
Mtoto.
mtoto ama how does it go?
So for Sean, he is my stepson.
Stepson.
Eh?
Basically, ule jamaa ndio alikuwa anafaa kuje amchukue. But sasa sababu hakuwa na uwezo yeye kuenda, mimi sasa si nilisurpass hizo. Niliambiwa mtoto ni wako. Yes.
So you pay dowry for that also, ama?
No. It depends.
It should be that way, but it depends with the families.
Should be that way. With the family.
So wewe ungepay pia ya huyo ya Sean sasa.
Yes.
Okay. Now what about now the second one?
So for the second one, advantage tulikuwa tushaenda introduction.
Yes, we had gone for the introduction.
So kawaida inakuanga before introduction ndio umeambiwa umevunja mbuzi mguu.
Oh, mbuzi.
Yes.
Ndio unalipa tena pesa ingine.
Yes.
Yes.
Wacheni msivunje mbuzi miguu. Utalipa mapesa mingi.
Yes.
Mume mention hamku mlifanya harusi before ruracio.
Yes.
Yes.
Take us through your wedding now.
So 2 years down, tumeenda hizo processes, tumepewa sasa ruhusa. So for us, what happens before the wedding, you call your clan. You call them and invite them for the wedding.
For the wedding, yes. Yeah.
So we had to go to our ushago, tuite the clan, tuwaite harusi. Juu tunaona tujafanya ruracio. So we did that, tukapewa baraka mpaka na the clan. So tukaanza mipango.
Pango zikaanza kusonga.
2022 May.
Plans za harusi zilikuwaje?
Tarehe 6. Honestly speaking, his dad was very supportive. Very supportive. His dad and mom, very supportive. His dad, in fact, he kwa kanisa yeye ndio chairman wa Marriage Encounter. So he would always tell us, kufanya harusi kwa kanisa ni kitu mzuri sana.
Yeah.
Like you need to like mpeleke ndoa yenyu kwa Mungu.
Solemnize. Yeah.
And you don't have to use a lot of money. And if it is rallying funds, I'll do that for you. So he called a few of his friends, mmoja akaekwa chairman, so ndio tukaanza mipango. And honestly, it was not as difficult.
Very.
Of course, kuna ups and downs, but it was very smooth with him around. It was very, very smooth.
It was very smooth. Was your wedding what you ever dreamt of as a girl?
Yes and no. No, because I thought of everyone else before me. No, because I would have loved it if my mom was there. Because
Sure.
kulikuwa tuna a lot of family drama from my side. And like I said, his dad was very supportive, and I just thank God that he was there, and my sister-in-law was also there, and my brother.
Wow. What about you, Njuguna?
It was amazing. But before, I will say just a bit of it. The evening before the wedding, our daughter got sick.
What?
The night before.
The night before the wedding. So tulienda hospitali. Tukienda hospitali, so this rende yetu yote wenye tunasimamia nao, ilibidi tuende hospitali sisi wote.
Yeah.
Walisikia tuko hospitali, everybody came.
Wote wakakam.
Kila mtu. Tukatoka hosi at around I think 1 or 2. So tukazindikisha the ladies where they were supposed to go. Ndio sasa sisi tukaanza kurudi. Tukikam ndio twende mahali sisi tulikuwa tunafaa kukua. But the morning off, the good thing, these guys and the ladies were very enticing. So walitu hype up, tukatembea, head to church, took a walk, than kubebwa na gari yote wakasema kaambia tembeeni. We walked. It was very fun. So waiting to see my dear wife.
Now your dear wife is here in church.
Yes.
She's walking down the aisle. What was in your heart, your head? Like, what was going on?
Emotions tu mingi. Shida tu machozi ndio ilikataa.
Lisema atulii leo.
Atulii ilikataa, ikakataa. Yeah, so but it was amazing seeing her walk the aisle.
And for you, Caro, how was it walking down the aisle that morning?
It was amazing. In fact, we chose a Friday because we were afraid we won't be able to feed all our guests. So tuliweka Friday.
Oh, wow.
Because we have so many friends.
So many, especially on his side and his dad. Kama shosho yake alikuja na sijui ni saa 2 kutoka ushago. So we were like, let's do it Friday so that at least
You feed a few people.
Yes, and isikue like financially strain, because at the end of the day what matters ni hiyo kwenda mbele ya Mungu na the certificate bas.
Eh.
Hii ingine yote ni furaha tu.
Ni furaha tu.
Eh.
Sawa, before we continue, guys, we'll be right back after the break. Welcome back. You're still watching Heart and Soul with me, Rich Gitau, aka Pika na Rich. Na ndani ya nyumba leo we have the Njugunas. Yeah, so tulikuwa tumefika pale hivyo kwa harusi and all that.
Thank you.
I wanted to ask a very important question you didn't answer. How were you feeling walking down the aisle? The day is here. Yes.
Hey,
Goosebumps.
I was like, when I got my firstborn, so many things were said. So many negative things were said. And
By friends, family?
friends, family, like mpaka, my younger cousins, my aunties were like, "Unataka kupatana nao kwa nini? Ndio fanye nini?" Juu walikuwa wanaonanga I'm a bad role model.
Oh, wow. Eh.
So walking down the aisle, I was like, "Okay, God, you've done me well. You, yani umeamua uniandalie meza."
Meza. We.
We, I felt so good.
Eh.
I felt like I've done my mom proud. And my uncle was like beside me and his wife and my auntie hapo nyuma. I felt really good.
You felt good.
I felt good.
Do you have a moment during your wedding yenye iliwa wow?
Eh.
Ehe.
Yeah, we have.
Yes.
Eh, man, niliambiwa, "You are now husband and wife. Say goodbye to your family. Bye bye."
You are waiting.
Bye. I was like, "Yo, peace out."
Drops mic.
Drops mic. Because I knew the family I'm getting into.
Yes.
And I knew like hapo niko sawa kabisa.
Now we have started life.
Yes.
Hey.
Which are those trials and challenges you guys faced?
Right.
Mi yangu I think ilianza na the first month. Sikuwa nimezoea kukuwa na mtu ananiambia vitu na nafanya.
But again, you guys had lived together again for 2 years.
We had. Weirdly, I don't know why it felt different after the wedding.
After the wedding.
Wedding. Yes.
Aha.
It felt different.
Yes.
Unajua sasa sahi yeye ni wangu, mi ni wake. Hakuna mahali unaenda. So there's a time kulikuwa na trip ili come up ya kwenda Mandera. I am a very adventurous person, and when such opportunities come, I take advantage of them. So there's a friend of mine we'd save together for such kind of things. But sasa now that hata nimepata mtu, I remember her mom, my friend's mom alikuwa like, "Unajua sasa umepata bwana, hii mambo ya wasichana lazima waache."
What?
So my friend told me tunaenda kama Archdiocese of Nairobi, my youth Archdiocese of Nairobi, we're going to visit the youth there to like talk to them and all that. So akaniambia, "We tafuta tu thao.
Thao peke yake.
Thao peke yake, everything else catered for." So when I told my husband, akanigonga na at the time, so fast forward, nikafungua baby shop yangu, Watoto Smart Collection, and I had a shop, a physical shop. Akaniuliza, "So juu unaenda Mandera, duka italipwa na nani? Msichana wa kazi atalipwa na nani? Watoto watabaki wakiangaliwa na nani?" Hiyo kitu sijui mbona ilinihit in a bad way.
Differently. Oh, okay.
Ilinihit vibaya. So mpaka niko like, "Guy, hii ndio kuolewa? Ningekuwa peke yangu ningeenda juu ningeenda ni drop watu wangu kwa sister in law na mi niende Marsabit na nipate hiyo experience."
Ungeenda tu.
Hey, a few years later, or rather a few, I didn't go juu amenigonga na hiyo reality koso yangu.
But eventually did you go? Nataka hiyo story. I want that tea. Njuguna, mbona ulimgonga na hiyo reality?
I think hiyo time nilikuwa na job, nilikuwa nakimbia or something.
Basi unajua mimi ndio nimepata bwana, mambo yangu iko sawa.
Yeah, amejua kuna bwana niko set.
Kadhaa ni kuitisha tu
Hey.
But sasa mimi naye I think I had too many runs.
kadhaa.
Ningeshindwa sasa how. Najua bado kama yuko, what happens right now when she's not around, I am around so that the children see somebody is around.
Yeah.
Yes. Sasa hiyo time nilikuwa na hizo runs, ni shughuli za job na nini. So atoke na sijui vitu zitaenda aje hapa. So nikamwambia you can stick around.
Yeah.
You can Akajam.
Akajam. Ulichukuaje wewe? Unacheki yeye asha confess, yeye aliona ni kama yani world yake imeisha.
We. When you have a wife, you have to know how to handle her. Yes. So I took it slowly. I think she understood on my end. I don't know.
Uko na deni yangu ya kunipeleka
You understand, Caro? Ama
Niko na deni yake ya Marsabit.
Marsabit.
So hiyo deni
Eh, na hata nipeleka.
Ah, hiyo deni lazima nitalipa.
on national TV inalipwa.
Nitailipa, hiyo italipwa, hiyo italipwa. Anajua. Anajua
Na tuta follow up.
Yeah.
No problem.
Next season, the Njugunas.
No problem. No problem.
Did they go to Marsabit?
Marsabit nitampeleka.
Nini ingine ilikupatanga na shock?
I think ni when we had our ever biggest fight, and it was over land.
The two of you?
Eh?
Yes, the two of us.
Kwa hivyo sio familia tu za extended.
It was, hey,
Ilikuwa kupurchase tu, I think.
it was about purchasing land. So we got an opportunity. His dad, like I said, his dad is a very supportive guy.
Yeah, and thank you, Dad.
Kwa Wakikuyu unaonanga wanaume wanasongeangu hapo, wanajengewa kanyumba hapo. So when we got married tulienda hapo. Tukakaa hapo. So tukiishi hapo, our dad used to be like, as much as you're here, take this opportunity, you're not paying rent, ujitafutie mahali ya kwako na watoto wako. So akisikia mahali watu wanaenda kuview shamba, alikuwa anamuita wanaenda, anamuita wanaenda. So akaenda time fulani Joska akaambia budake, mi honestly, mi roho yangu imekuwa nataka kuishi Juja. Oh, madam mwenye alikuwa anauza shamba akaambia, in fact we have land in Juja. How much? 450,000. And I was shocked because your time land was like double that money. Nikamwambia, aki babe, hiyo mi sijui tutafanya aje, lakini wewe tafuta tu juu chini, we get that piece of land. Na ilikuwa karibu na mto. So already
The view.
Yeah, alikuwa ashapiga.
nishaona mpaka venye nimepanda mboga zangu hapo, kanyumba kangu kako hapo, niko na garden nini, yani nishajenga hadi nyumba yani. We at the time nilikuwa nafanya kazi za promo, so nilikuwa namuuliza umeenda kuview? Ananiambia ah, mzee ananiambia ako busy, hatujaenda. Umeview? Hapana. Miezi tu zinapita, masiku zinasonga. So eventually kukakuwa na siku mi niko free na mzee wake ako free. Akatuambia juko area, si tuende tuchekio shamba. Mzee akakuwa excited juu anapenda vitu kaa hizo growth na nini. So mzee akachukua gari yake, akaiweka mafuta, akatusukuma mpaka Juja. Tukiwa kwa njia namuuliza, umeongea na huyo madam kweli? Ananiambia hapana, aliniambia tukifika nimpigie.
Nimpigie.
Ambia hapana, wewe mcall tu juu hiyo offer honestly. Si mi I feel hiyo shamba zilisha mapema. Hapana mzee, wewe relax. I got you. Tukafika hiyo Juja hapo, tukuingia, nikawa naingia sijui kunaitwa aje hapo.
Masto.
Masto, eh. Akapiga simu. All this while tukiongea, ananiambia wamekuwa in communication na huo madam.
Na ule
Do you know anapiga simu, huo madam amuuliza ni nani? Kumaanisha nini? Hawako
Sikumuongelesha.
Haukuwahi ongea.
wanaongea. Ni akamwelezea akamuuliza, oh ni wewe?
Niliongea tu naye twice.
Ah, hizo
Niliongea tu naye twice.
Zilisha kitambo.
ziliisha. Ah, ja, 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 ja. Na mimi sijui kulia mbele ya watu.
So
So unasikia kile kiwaru kiko hapo, ukisikia uko na emotions.
Alikuwa amewashwa.
Unasikia kana nyongo, nilikuwa na kiwaru. Kiwaru kilikuwa kimejaa hapa. Ilikuwa nimejam. Mzee akasema, ah, juu tuko hapa, twende tu tuangalie ka nini kama kako na hapa tuiangalie. Mzee akaread the room. Kapiga besti yake akamwambia, tuko hii area yako, si kama ubuy nyama. Akamwambia, ah, nakam. Kakam na gari yake, mzee akaruka kwa hiyo gari.
Nyi mkaacha.
Tukabaki mimi na yeye.
Ndio sasa ulie.
Hey, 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 hey. Kulia ama ni kuanza maneno. Wewe ni mtu aina gani? You don't care about us. Wewe hutujali. You can't even think about your family. That was such a good opportunity. I wish I had parents like you because I knew angeenda kwa wazazi, his parents are very supportive.
Wow.
I knew wange come through wabaki wakilipishana, you know.
Yeah.
And I was like, nini? Like it was heated.
So ukalia hapo.
Mi nikalia, nimempigia kelele. Akaniambia, kwenda! Hata wewe, hata enda utafute pesa ukanunue.
Hata wewe unaweza tafuta.
Hata unaweza tafuta. Nikamwambia, mi sina wazazi.
I'm an orphan.
Kwanza hiyo kadi hiyo.
Nikaplay hiyo card.
Hiyo kadi aliekelea hiyo kadi.
Nikaplay hiyo card.
Hapo.
I'm an orphan.
Hapo alitumia sana.
Wewe uko na wazazi, mi sina.
Ah.
Mama yangu angekuwa uhai, shamba ingekuwa nayo saa hii.
Kwanza aliplay hiyo card vizuri sana hapo. I was like, yo, hey, hapa nilisha nguvu.
By the way, that makes sense.
It makes sense.
Nikatulia. Nikatulia. Nikanyamaza.
Hautaki kuconfront orphan.
Ah, hiyo ni haya orphan sasa hapo usha play card ingine very strong. Hata utarudi hapo ujidefend aje. Huwezi jidefend.
Na wewe kuna challenges gani uliface?
Nikwambia ukae kwa nyumba na uangalie watoto.
Hiyo ilikuwa challenge moja.
Unajua sasa it's something I was not used to. Sasa it's something that now you have to get used to it. Hii miaka 2 ilikuwa kujaribu. Sasa hapa tuko na watoto wawili na lazima uangalie. But basically it's something that comes naturally. So I think I came to realize. Sasa as much as nilikuwa sasa hiyo unajua bado wewe ni kijana. Unataka bado uende huko muongee na vijana huko nje mrudi na maboys.
Na maboys.
Kwanza nilikuwa naambiaga hiyo group yako ya maboys wewe sitaki kuiona hapa sasa. Walikuwa wanajua nakaa peke yangu. Bibi amekuja.
Sahii wife amekaa.
Sasa bibi kukuja, wale vijana wanataka bado
Kuendelea kukuja.
Nikaambiwa irende pia itabidi.
Acha kuchoma. Mimi sikusema hivyo, acha kuchoma. Unajua venye napenda wageni.
Si yeye alisema guys, si yeye.
But sio
Si mimi.
Si yeye.
yeah.
Sasa ni venye yeye kwa hiyo area ende alikuwa na wifi. Wengine hawakuwa nayo. So alikuwa anakuja kwa kutumia wifi yake. Na alikuwa eva na kasoda, ka juice. So alikuwa anaingia kwa hiyo nyumba venye wanataka, wanajiwekea juice.
Oh, wanasahau uko.
Bado ija click.
Ah, ija click bado ako na wife nini
Yes.
As much I love, by the way, I love hosting and I love people a lot, but kuna ka boundary fulani
Yes.
This pass.
pia si vizuri unavuka.
Yes.
Eventually they, hata wao wenyewe tu waliona tu Mungu nao akawabariki wakapata wifi zao.
Yeah, by the way, hiyo ndio kitu nilikuwa nafanya.
Na aliwa bless na ma wives. Akiwa blessing na ma wifi.
Nazidi kuwaombea.
Ama ni story for another day.
Tunazidi kuomba.
Nazidi kuwaombea.
Hiyo kwa part 2. Yes.
Sasa, your biggest memories in life mkiwa pamoja.
Hiyo Emmaus walk, it was a very intentional thing. Sometimes I see the picture and I show I'm like, tumeanzia mbali. Because it was way back 2015 ndio tulianza hizo stories za Emmaus walk tukiwa pamoja.
2015.
We used to walk 2015 hizo Emmaus walk together, tunapiga tu story na ka place tunasimama, take some water, watu wanatuacha, sisi tuko hapa tu tuna get along. So it was a good journey. That was one moment. The other one, tumeenda KICC.
That was our first date.
It was our first date.
KICC.
Uko juu kwa rooftop.
Uko juu rooftop.
Ah, yeah.
It was a very amazing. Unlike, likely, not unlikely, likely tulipata tumevaa the same clothes.
Oh,
Hata tuko tuna coincident.
coincidence. Other memories you have, Caro?
My favorite memory was when we were having our daughter.
Hey. Hiyo acha chape.
Wacha tuchapie hiyo.
So when I got into labor, I don't know why I started puking. Mi na puke, mi si sasa kuna zile expectations mtu atakuja kusugue mgongo, pia yako hapo kando anatapika na mimi. So when I went to the hospital, nikaambiwa nimefunguka nafaa nikimbilie bag. Sasa hiyo tulikuwa down, mi nikakaa nikaambia my sasa wife ya brother yake ni alinipeleka hosi. Akanishow twende juu venye una feel twende tu. So nikaambiwa na daktari endea vitu zako ukam. Ai, nikaona nikikaa hapo tutachajua siku 2 na hatuna do. Si nishafanya research, najua contractions ziko hivi na hivi na hivi, and this is my second pregnancy, I know how I'll feel. So mjamaa ametoka job amechoka.
Barida.
Amekaa namwambia baby sasa nikisikia uchungu una record time. Ikiisha una record time hivyo.
Niliambiwa niandike.
So ameandika kidogo nasikia. Na buda amka.
Amka, tuko job.
Amka amka.
Tunaleba pamoja.
So when sasa zikakuwa intense tukakimbia hospitali, brother yake akatukimbiza hospitali, ilikuwa time ya COVID.
Saa 8.
Labor pains zangu hazingekubali nifike delivery room, so I gave birth kwa consultation room. So niko hapo napusha, baby kuja uone. Mtoto anatoka, kuja uone. So kumbe I didn't know that akiona damu
Ah, yeah.
Inamfanya feel some type of way. So alikuwa anaona hiyo blood, anaenda huko anatapika.
Yes.
Anarudi, anaona, anarudi anatapika. I think that's my favorite.
Aliniambia ukiona imetapikwa unapanguza na uzoe.
Unapanguza, eh.
Unaendelea.
Naendelea. I had that kinyiria.
Eh, Kinyiria, yes.
Yeah. Which other memory do you have you as a man?
There's a day tumeenda naye Coast. It was our anniversary. Nikampeleka, nikabook tu vitu or something. She didn't know.
Oh, it was a surprise.
Yes.
Eh.
So venye tulienda, I think we do. Tulienda Friday or Thursday? Thursday.
The whole weekend.
A whole weekend, yeah. So that was a very good moment because we hatukutoka nje ya hoteli. Tulikuwa tu hapo. Sisi tu relaxation.
Relaxation.
That was a very amazing one.
Wow.
Yes.
Carol, do you have other memories?
As much as nasema hiyo story ya shamba tuliargue tukatusiana na nini, I loved how it ended because mi niligrow nikijua tukikosana na mtu ni hivyo imeisha. But hiyo kuni assure that at the end of the day bado tutakuanga na mvurugano na mvurutano, but how we settle afterwards is what matters.
Yeah.
That is one of my favorite memories because ilinifanya ni understand huu ni mtu hata mbele hata tukikosana tunaweza kaa chini na tuongee na tuambiane ukweli zile ngumu ngumu.
So there's something I want to ask both of you.
Ask.
When you made that decision of going to live with him before the wedding and all that,
The wedding.
Okay.
did you ever regret later?
I wouldn't say I regret, but if I would change it, if I would do things differently, I would have loved it if the wedding would have come first. Pitia tu hizo processes because uzuri kwa hizo processes utaendelea tu ukimjua, utaendelea tu ukimjua, even planning the ruracio utaenda tu ukimjua, planning the wedding utaenda tu ukimjua, and eventually even when you're walking down the aisle utakuwa una feel wow. So even your first night is going to be very special, very, very special.
There's something that I've picked and I need to congratulate you for it.
Yes. Yes.
The fact that there was another child in that picture and you still chose her.
Thank you.
There's a man out there, rather there's a family out there, because pia family yako ilimu accept hivyo venye alikuwa.
Sure. Thank you.
But then do you ever experience any challenges with that?
Not really.
No. There's a man out there mwenye akona dem akona mtoi na ana feel some type of way, probably because of the pressure ya my parents and all that.
Yes. Yes.
What's your advice to that man?
Ina depend ni angle gani anaichukulia. Yes. If you are able to take the responsibility, you as a man, there's no any challenge. Na wazazi pia ni ujitume kuwaambia huu ndio mtu ninataka na uoneshe it is right for you. Yes. Because mimi, I took her to my parents, my mom and dad, waka accept the situation. Yes. Yes. Because you also need to show them why are you bringing this person. Yes.
So tukiingia Games of Love, ukuwe na idea ya song yenye unataka kuimbia mpenzi wako, si ndio? Mwimbiane hapa hivi. Hapa tunaimbiananga.
But unaweza cheza ka playlist kwa YouTube, si ndio?
No problem.
Mimi zinaweza nichanga.
No problem. Njugunas. So shoe size ya bwanako ni gani?
42.
Ehe.
42 ama 41 depending na the fitted.
It depends with the fit.
Na yake 40.
40. Yes.
Mko correct, si ndio? Haya. Favorite meal yake ni gani?
Inaendanga na moods. Some days ni githeri, other times ni ugali na pork.
What's your favorite meal?
Githeri?
Githeri is your favorite food?
Yeah. I love githeri.
Like, we have people who love githeri as their favorite food.
Yes. Mi kwanza inanibambaga tu.
Na avocado, avocado.
Kwanza na avocado. Alafu weke kale ka cabbage hapo hivyo.
Kuisha.
Kwisha.
Na yako, yake.
Anything cereal. But chicken.
Hiyo, what's your favorite food?
Chicken and rice.
And? So what was your first impression of him when you first met?
First, like mara ya kwanza.
Yes, the first impression ile umemuona hivi.
Oi Jesu.
Oh Jesu. We.
Hiyo time alikuwa na mkubwa zaidi ya hivi. Sasa tulikuwa tunamwenjoy.
Semanga wa sasa mimi nikakuwa dem yake. Nani ni dem na nini chali? Watu wakituona nyuma.
Here you are.
Nakumbuka hiyo story. Si ati sikumbuki.
Ah, yaani ulikuwa unaenjoy hivyo.
Ah,
Nilikuwa nimenona.
Alikuwa mbigi sana.
Alikuwa mbigi.
But alikuwa na roho poa.
Eh.
Alikuwa na roho poa.
First impression yake the first time ulimuonanga?
Sasa unajua hapo ukiona tu demu unaona tu mali safi.
Kama mmejam, nani wa kwanza ku apologize?
Inalingana nani amekosea.
So you apologizeana. Oh wow, that's nice. So what's his dream destination?
We, hata sijui. No, UK I think.
And hers?
Kwanza wapi, local ama nje?
Tutacheza kule local kwanza.
Ah, ah, Jamini.
Kuna local, your dream destination local ni gani?
Local ni Marsabit na Meru.
Marsabit, Na Meru.
There's this national park in Meru. I'd really love to go.
What's the most spontaneous thing you two have ever done?
Only game ya God.
Acha ikae tu hivyo.
Ikae tu hivyo. Favorite color yake ni?
Ako na kaa mbili.
Naendanga na
Na anaendaga anaendaga na
Oh, unaendaga na So huwezi specify useme.
But the green.
The main is black, but when I'm feeling colorful, green, white,
Black and
Na yake?
pink. Yake ni blue brown.
Brown.
Blue brown. Amazing. Sasa si mnakumbuka tulikuwa tumesema kuna kuimbiana pale hivyo mbele. Si ndio? You've thought of a song?
No problem. I think the Yanni song unanifaa.
Sawa. So thank you so much, guys, for watching. It was your host Rachel Gitau, aka Pika na Rich, na the Njugunas in the house with a very interesting love story. And guys, please muendelee kuwatch Heart and Soul. If you have a story that you want us to cover for you, please DM us pale hivyo Heart and Soul. Instagram utatupata, pia Facebook utatupata, and also follow us at KBC Channel 1. And also for me, Pika na Rich. See you. Sindio? Tumalizieni.
Nataka kuwa na wewe siku zote za maisha yangu.
Malaika kwa maisha yangu ni wewe
daima.
Nakupenda sio siri, na unajua shahidi Mungu wangu. Fundi wa
Raha zangu ni wewe daima. Harusi tufanye na wewe, uhame ukuje tuishi kwangu. Watoto wafanane na wewe, lakini macho wachukue zangu. Tuishi tuzeke na wewe, nikifa uzikwe kando yangu. Kwa macho yangu ni wewe unanifaa, takupenda mpaka siku watanizika. Nauliza umekuwa wapi we mpenzi wa roho yangu? Umekuwa wapi we mzazi wa watoto wangu? Umekuwa wapi wewe mboni ya macho yangu? Kwa macho yangu ni wewe unanifaa, takupenda mpaka siku watanizika. Bahari ya mapenzi tuogelee tukiwa wawili baby, naahidi kukuenzi siku zangu zote za uhai mpenzi. Ninakosa usingizi bila wewe, mapenzi yangu kwako ni ya milele. Ningependa tuishi wawili kwa dunia, kwa mawingu mimi nawe mpenzi twabebea. Hili ndo dua langu kwa Mwenyezi na kuombea. Kwa macho yangu ni wewe unanifaa, Kupenda mpaka siku atanizika.